Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Eneo la ushambulizi, of course, eneo la katikati pia challenge ya namba ni kubwa kwelikweli, yani na sio challenge, huu ni ushindani sana, ushindani mkubwa wa namba katika kikosi cha Yanga katika maeneo yote.
Mm.
Sasa tuvuke hapo, kwa sababu tumeshapaongelea sana hapo. Wakisha kuja hapo, utasogea juu kidogo, utamzungumzia mchezaji ambaye hakuwepo. Hebu tuende katika safu ya ulinzi.
Mm.
Ibrahim Ahmad Bacca alicheza mchezo wa mwisho, umeona performance yake.
Yeah.
Of course, kwa sababu Yanga hawakuruhusu goli, unaweza pengine kwa jicho la kawaida usione mapungufu, lakini kama ulitazama vizuri, of course nyinyi ni wachambuzi, kuna strength ambazo mmeziona, lakini pia na mapungufu sehemu ambazo anatakiwa kuziongeza.
Yeah. Yeah. Yeah.
All in all, alikuwa katika ubora wake. Ile ni mechi ya kimataifa.
Yeah, ni kweli. Kwa kitu ambacho niligundua Nabi alikuwa amefanya homework yake vizuri. Unajua Monastir kwenye kundi la Yanga ndio timu ambayo imeongoza kufunga magoli mengi sana ya mipira ya hewani ikiwemo zile set pieces. Mara nyingi sana wamekuwa wanafunga. Traore ni moja kati ya washambuliaji wao wenye uwezo mkubwa sana wa kwenda hewani na kufunga. Na ukitazama mechi ya Yanga ambao walicheza walifungwa goli mbili, almost goli zote zilitokana na mipira ya juu, mipira iliyokufa, cross na nini, wakaruhusu magoli. So katika mechi ya pili Nabi alijua kwamba hawa jamaa ubora wao mkubwa sana uko hewani, na akamtazama Bacca ni moja kati ya wachezaji ambao wako na freshness kwa sababu hachezi mara kwa mara, so mwili wake uko vizuri, uko fiti kwa ajili ya kupambana mapambano ya juu, mapambano ya chini.
Yeah.
Akaamua kumwanzisha, na ni kwa sababu anamwamini, anamuona kwenye uwanja wa mazoezi kila siku, na ndio kitu ambacho alikwenda kufanya, kwa sababu takwimu zake zinaonesha alipambana mapambano matano ya juu, kati ya hayo matano manne aliweza kuyashinda.
Okay.
So kamali ya Nabi ilikwenda kulipa moja kwa moja kile kitu ambacho alikifanya.
Yeah.
So sifa inabaki kwa mwalimu. Na ukitazama Nabi, kitu ambacho ametengeneza yule jamaa ni moja kati ya magenius. Yani anafanya kila mchezaji kwenye kikosi cha Yanga hahisi kwamba ana nafasi. Na kwangu mimi kwenye timu ya Yanga sidhani kama kuna mchezaji atakuwa na 100% ya namba kikosini, ukiachana performance.
Mm.
Sababu unaona amefika Mwamnyeto alikuwa ni captain. Panga pangua Yanga lazima utamkuta Mwamnyeto.
Hata Mayele.
Yeah, of course. Alimweka bench kutokana na performance yake kudrop. Hii leo Mwamnyeto amerejea akiwa wa moto. Umeona eh?
Mm.
Amekwenda kwa Aziz Ki, performance yake imeshuka.
Mm.
Akwambia bro, unatakiwa kukaa chini. Sijali unalipwa mshahara shilingi ngapi. Unatakiwa kukaa chini, improve kiwango chako. Ukirejea utakuwa ni bora.
Mm.
Morocco kuna wakati amepoteza form kabisa, totally amepotea. Alimwambia kaa bench. Hii leo amerudi na impact ya moja kwa moja. Even Mayele performance yake ikishuka, anajaribu kumuonesha na Musonda na Clement Mzize ambaye kwa sasa anapata dakika chache lakini anafunga. Kwa hiyo ile inakuwa inaleta morali kwenye kikosi. Kila mchezaji anahitaji kupigania namba yake kwa 100% kwa sababu hana uhakika wa nafasi. Sasa ukiwa ni kocha mzuri, unatakiwa kuwa unaishi hivyo na wachezaji, yani mchezaji asilete mazoea na kazi kwamba okay, mimi panga pangua namba yangu ipo, yani hakuna mtu wa kuichukua. Nadhani hiyo ndo inaongeza ushindani kwenye kikosi na performance tunayoiona sasa hivi.
Mm.
Kwa hii performance ya kila mchezaji ndani ya kikosi cha Yanga, unapata picha Ahmed, wewe ndo unatakiwa ukae, yani labda wewe ndo Hersi unatakiwa ukae chini na Nabi, mnatakiwa mfanye usajili sasa.
Mm.
Dirisha kubwa linakuja, unafanyaje usajili?
Yeah. Nafikiri inaweza ikawa rahisi zaidi kuwaachia wachezaji kuliko kusajili. Kwa maana gani? Najua kuna vijana wetu wa Tanzania pale hata kwenye lineup hawapo siku hizi. Shughuli ni ndefu, yaani kazi imekuwa ngumu sana. Si mnawajua lakini.
Ndio.
Wako wengi. Kwa wale kwanza utabidi ufikirie bwana tunafanyaje ili hawa tulokuwa nao leo tunasema kiwango kimeshuka, tuna backup. Tofauti isiwe kubwa. Nafikiri mtaanza kwanza kuwafikiria hao ambao hawana nafasi.
Unajua, afu wao unawafikiria ambao hawana nafasi kuachana nao, lete wachezaji wengine wazawa sasa ambao watakuwepo pale, kwa sababu idadi ya wachezaji wa kigeni ina kikomo.
Ina kikomo.
Si labda upo utabidi utoboke na ufanye mazungumzo labda na klabu nyingine au kwa wale ambao no, sio mkopo.
Mkopo.
Si unataka wachezaji ambao wana quality.
Umechukua
Mtamchukaje sasa mchezaji kwa mkopo ambaye ana quality?
Wewe Ahmed, wewe unaona kuna wachezaji wangapi wazawa?
Sasa atakuwa na mkataba.
Unaona kuna wachezaji wangapi wazawa ambao wanaweza kuchukua nafasi yao wazawa ambao wanaongeza kuwa offload?
Unajua hivi vilabu siku zote huwa vinatushangaza. Wakati wewe unaona hakuna mchezaji mzao mwenye uwezo huo, ila ukifika usajili wanasajiliwa.
Sijui umeona, huwa wanafanya usajili
Na nadhani pia huwaga ya, na nadhani pia huwa wanafanya usajili kwa ajili ya kuto kupitisha tu dirisha, lakini sometime kuna wakati you don't see it, yani hauhitaji kufanya hivyo kwa sababu baada ya muda mchache lazima utakuja kuregret hiyo kitu, baada ya muda mchache sana.
kukidhi hayo okay, hauhitaji.
Ila sisi Tanzania tumezoea kama mwenzio anaweza kasajili wachezaji sita, basi na wewe lipa wachezaji sita kwenye usajili. Meanwhile kuna uwezekano mwenzio akasajili sita au akasajili mmoja tu, ni kutokana na mahitaji ya timu. Lakini when it comes kwenye dirisha la usajili, ukisikia mwenzio kila siku anatangaza bwana, saa 7 kamili chombo iko hewani, washa data, alafu wewe mwenzio
Umekaa kimya kimya.
Na hiyo jobu ndo inatuua hiyo.
mwenzio saa 7 kamili anatangaza kama 4, wewe hujajibu kitu.
Kimya.
Uje pale.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sometimes usajili unafanyika kwa kimashindano, kwamba kwa sababu fulani amefanya lazima na mimi nifanye, haswa kwa hivi vilabu vikubwa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua nakwambia Mwanaidi, kuna pressure ya mashabiki ambayo huwa inatokea. Na mashabiki sometime wao msimu ukiisha na wao hawajui timu yao ikoje. Yaani wao wanaanza bwana, sasa dirisha la usajili tunaanza kushindana kwenye usajili. Sijui kama unaelewa. Yaani sisi bila kuevaluate.
Yaani sio mshindane kimipango, klabu isonge mbele, mnashindana kiusajili.
Yaani bila kuevaluate kwamba timu yao last season ilikuwaje na pengine wanahitaji nyongeza gani kwenye timu yao. Kuna muda mwingine unahitaji kusajili wachezaji wawili mpaka watatu tu au wanne, basi umemaliza final.
Yeah, very sure.
Lakini ukianza kuzisikia saa 7 kamili za huku, ndipo pale na wewe unaanza kuzitangaza zako, bwana, saa 5 na dakika 59 usiku kuna chuma hapa, kunafanya hivi.
Unapata pressure.
Kwa hiyo zile zinakuwa mara nyingi ni kampeni.